Mpambanaji kwenye dunia niko rere.
Eh, sawa.
Ukija tena mwanamke mzaaji, maana na watoto wengi.
Okay. Mi ningependa kufahamu. Unajua Mama Shea, kuna watu wako hapa mjini wana mambo mengi.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli.
Ushanielewa eh? Kama hivyo ulivyosema hapo awali. Mi ningependa kufahamu wanawake watatu ambao hawafai kuigwa katika hii dunia.
Sawa.
Yaani mwanamke mwenye sifa tatu ambaye hafai katika hii dunia na hafai kuwa na hizo sifa. Hebu niambie ni kama sifa gani?
Yaani kama sifa gani labda? Hebu
Yani wewe ndio unataka uniambie, wewe unakaa na watu, unakaa uswahilini, unakutana na watu, si ushanielewa?
ndio, mimi nakaa Uswahilini. Yeah.
Yaani wanawake sisi tuna tabia zetu. Unajua mwanamke anaweza kukaa hivi udugu wangu asema, yani wewe mtazame, unajua zile muangalie kwanza jinsi hivi.
Ndio tabia mbaya. Ndio.
Hujamfanyia chochote udugu.
Swadakta, nishakuelewa.
Si ushanielewa?
Nishakuelewa tayari.
Pengine mwenyewe mama Shea hapo kanunua kiwigi chake, kipini chake, mtu roho ya kwa nini? Subiri Hebu niambie
Hapo hapo. Yaani kuna wanawake sio watatu, naona 23.
hebu nitajie wenye sifa hizo.
Yaani kwanza kuna mtu mwingine anakununia bila sababu. Kuna mtu anakuuzia kesi, yani kukuuzia kesi ushaelewa? Yaani hujamfanya kitu.
Sijaelewa.
Anakuundia kitu kigumu, mradi nini kukuharibu katika dunia. Hao hapo hadi kwenye familia, uongo uongo.
Kweli
Sio tu ndugu yako, hata kwenye familia wapo.
wapo.
Umeelewa? Yaani unacheka naye lakini mijino.
Ukiondoka anakufanyia hivi.
Ukiondoka tu anamwambia kama kaka, kama mjomba, umemuona yule mama Shea? Kwenye ule mchango 30,000 katoa 7,000 tu. Alafu nilitoa 30,000 ile. Kwa baadaye kijulikana kumbe alitoa 30,000. Si umenielewa eh? Huo mfano huo.
Maskini.
Tuko kwenye mashoga na marafiki. Mpo kwenye kundi moja, mnavaa vijola, mnaenda kwenye shughuli, mnafanya yenu yote. Lakini vile vile ni mnafiki.
Kweli.
Yaani ni mnafiki, nishakuelewa. Anachukua neno la hapa, analipeleka pale, siku mbili watu wanapigana.
Kwa sababu yake yeye.
Kwa sababu yake yeye. Yaani aharibu tu yale maendeleo. Kwa sababu mkiwa kwenye kikundi labda mnapendana, sio ndugu lakini ndio mshakuwa ndugu. Kwa sababu wewe ukielewana na mimi, mimi nitaenda hadi kwenu. Na wewe utakuja hadi kwetu, familia yangu utaijua na mimi familia yako nitaijua. Si ndio?
Kweli.
Lakini katika lile kundi kwamba hutowabeba wale wote. Yaani kuna mmoja tu ambaye ndio mtaelewana hivyo. Lakini atatoka kisokolo kwinyo.
Kweli kabisa.
Yaani anaitwa kisokolo kwinyo. Ana roho ya kikeni na kiumeni kaibandanisha. Unajua roho mbaya ya kikeni na kiumeni ukichanganya inakuwa hatari.
Naelewa hiyo.
Yaani roho mbaya kuna kikeni na kiumeni. Sasa wewe ndio umelisi kote kote. Kikeni umechukua.
Unakuwa kama bomu.
Yaani matokeo yako unakuja kuwa sio hata nisemeje. Yaani hata nikisema mchawi mwanga bado haufananishwi. Basi hao wako kwenye makundi na sisi kwetu yapo na yametokea.
Kweli kabisa.
Unachukua la hapo unalipeleka hapa, unaharibu, wenzao wanagombana, wanapigana, wewe unafunua mihindi yako ya msimu.
Ndo furaha yake.
Ndio furaha yake. Kundi linakufa basi wewe lele lele. Wapo na wapo tena kwenye watu wazima wawepo.
Kweli kabisa unachokizungumza.
Kwa nini hujui hadi maofisini ipo?
Ai.
Shauri yako.
Hebu niambie maofisini huko wanaofanya.
Hadi maofisini, sijui hapa kwenu tu. Lakini maofisini si kuna binadamu hapa.
Maofisini. Kweli.
Yaani kwenye binadamu tu.
Kweli udugu wangu. Kweli udugu wangu unachokizungumza.
Kijiti changu kimedondoka. Yaani kwenye binadamu tu, mkikutana kundi la watu 10. Yaani kama ofisini mpo 10, 15, lele lele.
Mambo yanakuwa
Na hapo ninavyoongea wananisikia watu wote duniani.
na wanakusikia na uwajibu.
Hawakosekani ofisini. Hawakosekani hadi shuleni. Kwa wanafunzi hawa darasa la kwanza, la pili, la tatu ufisadi upo. Si ndio wao binadamu?
Kweli kabisa.
Yaani anachukua ile anakwambia, ili mradi tu wewe pale uvurugu ofisini, ufukuzwe, akuharibie kwa meneja, akuharibie kwa bosi, yaani hadi uswahilini.
Kweli.
Japokuwa tulipo mshahara.
Ndo tofauti yenu.
Lakini tunafitiniana kwenye kundi uswahilini, kila mtu anakula chakula chake. Mimi na mume wangu na mume wako, wewe una bwana wako na bwana wako.
Kweli kabisa.
Lakini mtu tu anafitini tu. Umeona yule? Mwanzo jana nikakuangalia moja mbili tatu. Wewe sasa uniulize. Unanuna. Singeli minuno. Na mimi ukikutana na mimi mama Shea na mimi nanuna. Sababu hatuijui. Mpaka tukuja kuijua miaka mitatu mbele, uongo uongo.
Kweli udugu.
Yayo yapo kila sehemu. Unaomba kwenye watu ndo kuna vitu. Yaani kwenye binadamu kuna uchawi, kuna unafiki, yaani kuna uzandiki.
Kweli kabisa.
Yaani kila kitu kiko kwenye hayo mambo ya binadamu, wakiwepo binadamu.
Na wanakusikia.
Lele lele wananisikia na wananijua vizuri tu.
Kitu gani wewe uogope kwenye maisha yako?
Yaani siogopi chochote. Namuogopa Mungu na wakubwa.
Basi.
Na mtu akiniheshimu na mheshimu, kileta uchizi mimi ndo mwandazimu na dawa milembe sijakula.
Kufa uogope.
Naogopa nini sasa mimi binadamu? Kwanza nishakula chumvi hadi sasa hivi na miaka 68. Nafanya nini hapa? Mimi nashangaa sana mtu ningekuwa najua nakufa kesho, ningesema aniwe leo, sio kesho.
Na ungekuwa unajua labda kesho Mama Shea una Kwa nini sasa?
Siogopi kufa, siogopi kitu mimi. Mbona mimi nishapigwa mwanzo na kijiji kizima cha watu. Mimi nishavamia na kijiji kizima napokaa, walinikunguta na siku ya pili sijahama wala ndio kwanza nimeongeza kodi kulipa.
Za ndani ndani hizo.
Nitakuonesha manundu manundu mwilini walonikongota kongota.
Lengo lao haswa lilikuwa ni nini hawa watu?
Hawapendi tu niwe hot hot kwa sababu mimi chicheo, yani mpaka unavyoniona hapa leo mimi sijaanzia leo.
Ah.
Yaani mimi kwa superstar tangu tumboni kwa mamangu mzazi.
Ulishaandikwa Mama Shea.
Yaani kitu kikiandikwa kimeandikwa tu, sure.
Kweli udugu nakuelewa.
Yaani mimi superstar tangu niko kwa mamangu tumboni, neti za msaada zile baada wenzao anapewa moja anapewa 10.
Ah.
Unajua neti za msaada zile neti zile za wajawazito. Mama yangu anarudi nazo 10, wenzao anarudi nazo moja.
Nazijua.
Wewe mbona umepewa neti 10? Wenzio moja. Akamwambia mimi sijui. Kumbe mimi huyo mama Shea niko kwenye tumbo. Unabwata nini? Ha?
Nakubali sana.
Hii nyota.
Sasa sawa. Mama Shea, kuna jambo moja sasa hivi ambalo lipo kidogo kabla tujaenda kwa mtoto wetu hapa.
Mwanangu.
Hili jambo naliona lipo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakutana nayo sana. Unajua sasa hivi kuna wanaume aina mbili. Kuna wanaume kweli unakuta wanajipambania, na kuna wanaume ambao pengine ni wavivu, na kuna wanaume ambao wana hela afu hawataki, wachoyo.
Ndio. Ndio. Ndio wana roho mbaya hao.
Sio, ushanielewa?
Wana roho za ulisi.
Makundi matatu haya. So unakuta wewe labda pengine ndio kama hivyo mtu umemzimikia.
Ndio.
Mimi nataka uzungumze na wale wanaume ambao wachoyo, hawataki kutoa hela aidha kwa wake zao au kwa wachumba zao.
Ndio.
Wao wanachokijua muone Mama Shea hapo kapendeza, kavaa zake wigi, kope, kucha, wao unawaambia nini?
Yaani mimi? Ndio, ndio. Ndio. Yaani nawaambia jamani, tena washike adabu zao.
Tena ile pale kamera.
Tena washike adabu zao jamani, wanaume wanaopenda kuhudumiwa, jambo la kwanza. Na kuna wanaume wake zao hawavalishi wala hawahudumii, sio vizuri, mnapata laana.
Kweli. Na mtu kamzalia.
Si kama mimi nimezaa watoto 7, unakuta hapa hata gari sina la basikeli sinunuliwi. Si ndio? Yaani mtu anijali tu. Unafikiri anapigwa lini? Kwanza anapigwa laana na Mungu. Na nimeona na naona. Sitaki kutaja jina. Si umenielewa? Na kwa majina na wahifadhi.
Nakuelewa udu.
Kwanza wafadhilaka wapondaka. Hawajali kitu ambacho wamefanyiwa.
Kweli kabisa hawana shukrani.
Ila inna dunia taduru. Mabaya wanawafanyia wanawake, wanaume wote. Unakumbuka kauli niliongea? Nilikuwa na maana. Niliongea inna dunia taduru. Mabaya anaotendea, yaani mtu wote ukimtendea mwenzio kibaya, Mungu anakurudishia. Mwanamke umekaa naye, umezaa naye watoto 7, sio wa 7 tu, hata ukizaa naye mmoja.
Hata wawili.
Sikaenda leba. Hivyo kubeba mimba kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 9. Fanya kitu mchezo. Sasa umeniona mimi kawaida yangu kubeba mimba kuanzia mimba ina wiki silali hadi nazaa.
Sio mchezo.
Piga mahesabu watoto 7. Nimekosa usingizi mara ngapi hapo?
Mara nyingi sana.
Aki mtu akujali, hakuwazi. Sitaki kuongelea watu, hata kama mama Shea hapa nina mdomo, maana mimi navuma na mdomo, mimi mkorofi. Wananijua familia nzima.
Ila wapo wanayopitia hata kama mtu hana mdomo.
Yaani sasa mimi nakupa mimi mwenyewe, yaani nikisema mimi si ndo mwanamke, ndo naongelea wanawake wote duniani.
Waambie wanaume wasikie.
Mfano mdogo mama Shea hapa nimezaa watoto 7. Sema nimemvumilia mwanamume maisha mangapi magumu. Tena unamkuta mwanamume hana kazi. Labda nisemee mimi mama Shea nimemkuta baba Shea hana kazi. Na nikakaa naye na nikamvumilia. Anarudi kazini hana hata buku wala chumvi ya 200. Lakini mimi nitajua jinsi gani tule pale watoto wale. Mpaka watoto wamefika 7. Hebu nipe shukrani zangu hapo. Sema mwenyewe nabigi hapo ngapi hapo?
Mia kabisa.
Yaani nabeba mimba kama nina furaha, kama nina maisha mazuri. Kumbe nina maisha magumu, kiuno changu kinasubiri.
Nacheka kama lakini inaumiza.
Yaani nikiongea mimi ndo nimeshaongelea wanawake wote, sitaki tumuongelee mtu mwingine. Yaani najiongelea mimi mama Shea. Kwani mimi si ndo mwanamke? Na mimi si ndo nina kiuno?
Ila wanaume wayasikie haya.
Sio vizuri na laana wanapigwa, na nimewasomea inna dunia taduru.
Kweli, maana unakuta kuna wanawake wanalalamika.
Wanaume wote wanaowatesa wake zao yatawakuta makubwa.
Kwa kweli.
Na hawalogwi.
Ndio unakuta vijitabia vyao tu.
Hatuwalogi. Yaani ni Mungu tu. Kwani mimi hapa sikaniumba Mungu? Wewe sikakumba Mungu? Na yeye sikamuumba Mungu?
Kaniumba Mungu. Ndio.
Tuseme mwanamume anavyomtendea mwanamke makosa. Mungu amuoni.
Anamuona.
Hebu nipigie hesabu. Kuna mwanamume ana wanawake watatu. Anawavesha, anawalisha, akawapangia kwa jina nimemhifadhi. Mke wake anatembeza mboga mboga.
Maskini.
Hadi hapo utosini nywele zimehama. Wewe mwanamke azimuoti nywele.
Da.
Nikikwambia mama Sumani, mama Salama, mama Fatuma nguo anayovaa, wewe upigi deki. Yaani wewe ushiki na upigi deki.
Ila mwanaume anaye ambaye ana wanawake watatu.
Anaweka bili baa, yaani ananywesha watu mpaka asubuhi. Mke wake anatembeza mboga mboga. Miguu imemkatika kama parking ya chumvi. Unajua mguu nyuma unakatika ule? Unaweka chumvi mule.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Inakuwa kama bandari kavu. Iko nyuma ya miguu ya mkewe. Yeye lele lele linahangaika na michupa. Wewe. Sasa nikwambie kitu, Mungu alivyo ajabu. Kwa sababu mimi mume wangu akiwa na mwanamke sometimes nakuwa sijui. Ila Mungu alivyo ajabu, anapigwa laana kwa kupitia mimi, japo sijui.
Yaani mimi mwenyewe ningekuwa mwanaume, naongea mimi ningekuwa mwanaume.
Mm.
Yaani mimi sinamiliki mwanamke nje, nacheza na mke wangu.
Mm.
Kwanza mke wangu ale ashibe, kwanza mke wangu alizike, kwanza mke wangu afanye anachokitaka.
Kweli. Mm.
Alafu ndo nazingatia nini?
Mambo mengine.
Sio, umenielewa? Lakini hilo linampata mtu ambaye mwenye kichwa alosoma.
Mm.
Sio Kiarabu tu, hadi Kiswahili, hadi Kiingereza.
Kweli.
Wewe mwenyewe unavyoona mke wako ndani iko lofu lofu.
Mm.
Ana shida kwao, ana shida zake mwenyewe.
Mm.
Uenda kumhudumia mtu mwingine nje.
So kweli.
Wewe mwenyewe tu nafsi yako haikulizi.
So kweli.
Na laana zishakuta wengi, tunazitawakuta bado. Ukualiko wananisikia ndugu na familia na ukoo wote wa Dar es Salaam. Laana zinawakuta wanaume wote wasiohudumia wake zao. Inna dunia taduru.
Kweli.
Mabaya yanayotendewa na anaotendewa na mwingine na wewe, si ndio? Yaani kuna mtu anakusemanga, kuna mtu anakutesa, kuna mtu anakuroga, kuna mtu anakufanyia vitu vya ajabu tu bila mwenyewe kujua.
Mm. Mm.
Hata ukijua yanamrudia. Wallahi, na nimeona na naona kila siku.
Kweli.
Sitaki kusimulia.
Mimi nashukuru kwa hilo, lakini hapa pembeni yetu kama mnavyoona, baada ya hayo machache, nadhani wanaume watakuwa washapata ya kwao. Hapa pembeni tupo na mtoto wa Mama Shea. Tungependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Elba Bashiru.
Mm.
Mi ni mtoto.
Duche sauti mwanangu wa Tanzania nakuona.
Kwa majina mi naitwa Elba Bashiru, mi ni
Sasa je.
Mm.
mtoto wa Mama Shea kabisa.
Mm.
Nishaona kwamba mimi nimekuja hapa, nimemsindikiza bi mkubwa, ila tofauti na hivyo, mi ni msanii wa mziki wa Singeli Flavor, mziki mzuri kabisa, sio mziki wa makelele.
Mm. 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 Mm.
Nishaona mziki uliotulia.
Mziki ulotulia. Mm.
Ukiwa na mawazo yanaisha yote.
Tunaimba kama wanavyoimba wao tu, ila sisi hatujafanyaje, hatujapata nafasi bado.
Mm. Mm.
Ila namshukuru mama yangu kwa umaarufu wake, na yeye
Mm. Mm.
Na naenda naye kwenye media.
ananisupport kila anapotoka.
Anakusupport ya.
Ananisupport kila anapotoka, basi mwanangu, twende huku kaonyeshe ulicho nacho.
Sawa. Mamako amekuwa maarufu, yani ile imetokea.
Ndio.
Na mimi naweza kusema inaweza kawa pia pengine ni daraja kwako au pengine ni neema, wengine wanasema kwako, si ndio?
Ndio. Ndio, sahihi.
Mambo mengi yanaongeleka kwenye mitandao. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akamuona mamako kwa jicho lingine la tofauti.
Sahihi, sahihi.
Pengine labda kuna comments zote ambazo unazokutana nazo kama mtoto pengine zinakuumiza au unaona tu ni kawaida. Kwa hiki kipindi ambacho cha umaarufu ambao mmekutana nao nyumbani.
Kwanza mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwamba mama yangu mpaka inafikia hatua hii hapa anaonekana katika mitandao, na mimi naona kweli comment, zipo comment nyingine, oh sijui bi mkubwa wako, sijui mtu wa misamba, sijui nini, si unajua.
Mm. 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 Mm.
Lakini Uswahilini hapakosi maneno. Maneno kila siku yapo, na sio
Wengi wengi.
Mm.
Uswahilini tu, hata sehemu ambapo wanaishi watu wenye maisha. Kwa unaumia, lakini unamwangalia na mzazi wako, mama yako unamwangalia akirudi nyumbani, unajua kabisa vile vitu anafanya kwa ajili ya kupambania nini?
Mm.
Kupambania familia.
Maisha.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Unaenda mbele, unarudi nyuma, unaangalia na watu wengine wanafanya vitu vikubwa na vingine tofauti, lakini wewe unamwangalia mzazi wako, unaona huyu mzazi ni upo sahihi.
Mm.
Ushaona? Kwa upande wangu mimi, mamangu namweka nafasi ya kwanza kwa ajili laiti angekuwa mtu mwingine watoto saba asingefanyaje?
Safi sana.
Asingeweza kupambana nao.
Asingeweza. Yeah.
Ushaona?
Hongera sana. Nani umesema jina lako?
Duche, Duche Music.
Duche duche.
Duche. Duche, nimependa sana ulivyonijibu na natumaini hata kama kuna wengine walikuwa wanaongea hizo comments pengine sasa hivi watakuwa wamejifunza mawili matatu kutoka kwako.
Ndio.
Lakini hapo hapo umesema kwamba kuna muziki ambao unaofanya ni wa Singeli lakini ni wa tofauti. Tuna Dulla Makabila, tuna Meja Kunta, tuna D-Voice, tuna Mzee wa Bwaksi na wengine wote. Pengine ni mtu gani au msanii gani kati ya listi hiyo ambayo ulikutajia unavutiwa sana na mziki wake na pengine ungependa uende ukafanya naye kazi, I mean collab labda ungepata au ikitokea uweze kufanya naye kazi?
Kwa upande wangu mimi mtu ambaye namwangalia sana katika mziki ni D-Voice.
Mm. Mm.
D-Voice anaimba mziki mzuri ambao sio mziki wa matusi, ni mziki ambao unaelimisha jamii, umeshaona, anauzungumzia utamaduni wetu na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa kwanza nampa namba moja katika nini?
Katika listi yako.
Katika listi yangu. Yeye ndio namba moja yangu.
Mm. Okay. Pengine ndio mtu ambaye kama unavyosema unatamani labda kufanya naye kazi.
Sana natamani na napenda mziki anaofanya, na mimi pia nafanya mziki ambao kama anaofanya yeye, kwamba ni mziki mzuri unasikilizika, mtu unapenda, kama una stress, stress
Okay. Mm.
Zote zinapungua eh.
zinaisha.
Mm.
Hasa Uswahilini kwetu sisi stress kila siku, stress haziishi. Umeshaona maisha magumu muda wote.
Tuna makausha damu.
Kwa hiyo kwamba ukitulia ukimsikiliza mtu kama D-Voice, na ni mziki wetu wa Uswahilini, unamuelewa.
Mm. Mm.
Kweli kabisa. Nimekuelewa na nimekupata vizuri na natumaini hata pia Watanzania watakuwa wamekusikia na wamekupata vizuri. Tuondoke na hii hapa Mama Shea. Mwanao ana kipaji kama hivyo anavyosema, japo na anaimba.
Na anaimba.
Mimi ningetamani kabla hatujafunga kwanza niweze kusikia kile anachokiimba.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Nyimbo mbili hapo uimbie, nyimbo mbili.
Au moja tu inatutosha, au kionjo chochote cha nyimbo yako ambao pengine yuko katika list ya nyimbo zako unazikubali zaidi.
Ah, moja tu. Aya.
Sawa.
Aya, nyimbo moja imbe.
Ehe.
Aya, mtolee kalikali hiyo.
Oh, I, A, O. Siwezi sema kila siku ndo nitakoma kwa mapenzi jauwe dada nitayashindwa, ote nangara univunje tu yangu heshima, si ulinidanganya eti yo unanipenda, ombele sio ni gari kubwa tochi moja, mimbele sio ni gari kubwa tochi moja, nimefumba mboni lakini naiona shida,
Ai. Ah. Eh.
ninaiona shida.
Shida.
Ilichokijua tu mapenzi kama basi, na ukishuka mwengine anakaria siti. So vizuri bebi wako ukimziaki, ana pesa ila ndo ana moyo safi. Wapo wanaume wenye majumba na mavogi,
Eh.
Ndio manake.
lakini moyo kamkabidhi bame, nyumbani anarudi muda wote anaota.
Ai.
Wanasikia hao.
Ukimuuliza hapo ndo mechokosa ochake kipigo utazani anapiga mwizi.
Anakubwenga.
Kwanza tambua mapenzi soganda la ndizi.
Kumbe anampiga mama Shea.
Mimi naomba nipige makofi. Unajua ulipokuwa unaanza nilikuwa nataka nisikie okay, kitu gani kinakuja hapo? Unajua Mama Shea unaweza kuona kama masiara, hiki ni kipaji kikubwa sana, na sasa hivi nimeanza kumuelewa kwamba yeye muziki wake ni ule muziki ambao umetulia, huna heka heka nyingi.
Nachoka mimi. Ndio manake. Ndio. Ndio. Bwana. Ai, akitoki jasho.
Yaani huyu mimi naweza nikamwona ni D Voice part 2 kwa sababu yani ndio umo umo.
Jasho go, jasho go.
Si unanielewa Mama Shea?
Sikakupa hapo, sikakupa.
Kanipa.
Haya.
Mama Shea hiki ni kipaji kama ulivyokiona. Kwa hiyo hakikisha na wewe katika heka heka zako kwa kwenye shughuli, mtoto wetu muache.
Ndio. Naenda naye huyu. Si umeona leo hujaniambia nije naye, lakini mimi nikasema utamuona huko huko. Nikwambia utasema usije mama Shea.
Kiukweli Duche, hongera sana, una sauti nzuri. Mimi nakutakia kila la
Nashukuru sana.
Yaani ndo kwanza
heri.
Nashukuru sana.
anaanza kubaruza na wiki ngapi kwani? Mwezi.
Hii kama wiki ya tatu
Wiki ya tatu tu kaamka ndo kazi inaanza.
Okay. Mwenyezi Mungu kiukweli akuongoze na akusaidie na usichoke.
Chezea Mungu wewe. Yote ugali tu mama Shea apate kula na wanawake na Shea.
Unaona eh? Yani usichoke.
Chezea hiyo.
Ukiendelea kupambana hivyo, mimi natumaini kwamba kila jambo litakuwa kama ukiwa na nia. Si unamwona mama yetu hapa?
namuona.
Mama Shea, mimi nataka tuondoke na kionjo kimoja kabla hatujafunga.
Mama. Ndio.
Hivi ukamjua huyu ndio mnafiki wako.
Ndio.
Yaani mnafiki wangu kaja afu ananisanifu. Eti yo umependeza, mara gauni lako, kwanza gauni lako umenunua wapi? Kiukweli kupendeza umependeza, sema ndio ile anakuuliza kinafiki. Unaweza
Kinafiki yani akuulizi kiwema, anakucheka.
unacheka naye vipi? Mimi nataka unipe kile kicheko cha mnafiki ambaye akikuijia yeye anacheka na wewe unamjibu kwa kicheko, yani kwa kucheka. Unacheka vipi na mnafiki?
Yaani ni nacheka hehe, imekula kwako hiyo mwaafula mwenye roho mbaya kama roho ya ulisi upande wa baba yako.
Cha kwa nguvu zaidi.
Yaani lele lingine. Ehe.
Ukibaruza lingine la kwa nguvu hadi majirani wasikie.
Hehe, unachotaka nataka, naitwa Mama Shea, ukipenda sungusungu, siogopi chochote. Hadi ninavyoongea sasa hivi, mama mwenye kujiamini sehemu yoyote.
Oh.
Kwanza wenyewe ananijua. Wenyewe hii sura akiiona, hii sura umeiona hii?
Sungusungu wa dunia.
Ngoja nitoe wigi. Umeona hii sura?
Nimeiona.
Wanaijua vizuri, kiingia sehemu kaingia nani. Kwanza anajua kuhema. Leo kaja huyo, nachoka leo. Yaani naambua kabisa kaja huyu leo. Kaja huyu leo. Anisogelee mtu ovyo ovyo. Yaani mtu kuja kutaka kunichokoza chokoza. Mimi napenda watu unavyoniona, sina roho mbaya. Ila kama mtu analetea kisokolo kwinyo, naishi naye huyo simwachi salama.
Kinyo.
Yaani mimi natakaga mwanzo tu. Yaani mwisho naujua mwenyewe. Yaani ukichokoza ili jeshi, hii inaitwa jeshi.
Mimi nakuelewa udugu wangu jamani.
Kazi anayo, kazi anayo.
Mimi nimemaliza na namaliza kama hivi. Nilikuwa na udugu wangu hapa Mama Shea, dada mwenye keka zake mjini, anapenda ugomvi kuliko kula, anapenda
Penda ugomvi kuliko kula. Ugomvi kuliko kula. Yaani unachotaka wewe ndo nataka mimi.
namna hiyo.
Tena najua kuvimbaga wakinichanganya. Natamani nitoe hata nguo.
Aba.
Ah, kumbe kuna dawa. Sawa.
Ai, mimi Ya raha nachoka mimi. Hapo pembeni tuko na Duche. Duche ni mtoto wake Mama Shea, naye kama mlivyomsikia ni msanii ambaye anaimba singeli na ana sauti nzuri sana.
Msanii wa kisasa, msanii wa kileo, msanii alosoma.
Gen Z. Kwa hiyo tunaomba mumpokee kwa mikono miwili ili tuweze kusupport. Ya kikubwa kusapotiana wa Tanzania ili tuweze kufikia zile ndoto zetu, au sio?
Duche sio shida zake UTI, hajaugua huyo, unavyomwona yuko vizuri huyo. Ana akili nyingi mpaka zile zinatoka kwenye masikio. Iko lele lele.
Basi sawa, nilikuwa na Mama Shea na ulikuwa nami hapa Zuchilk kutoka PMTV2. Tulikuwa tunapiga story mawili matatu kuhusiana na yeye Mama Shea, familia yake, na mtoto wake pia tukaweza kupata nafasi ya kuweza kumuona, na natumaini hii exclusive umeweza I mean, hii exclusive interview umeweza kuburudika nayo zaidi. Mimi ninachokuambia ni kwamba hapa ndo sehemu pekee ambapo unaenda kuchukua zile burudani zote za mjini, za ekaeka, za bash to bash.
Afu jina hujaniuliza majina yangu yote, hujaniuliza, msahau.
Nimekuuliza bwana, umeniambia unaitwa Sauda Hassani Sungusungu.
Sauda Hassani Sungusungu au mmea waombea dunia nzima.
Sawa. Hivyo guys, naombeni mwende mkasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili pale tu tunapokuletea exclusive interview kama hizi, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Lakini hakikisha hii interview una share na una like na uka comment pale chini. Naomba waambie waka mimi hebu nipigie kwanza msema mimi nitafurahi kweli.
Msamba nikupigie msamba mmoja. Tuambie kwanza wafanye la comment.
Waka comment.
Sijui Kiingereza niongee.
Hiyo hiyo comment, ku comment.
Kiswahili. Naomba mcomment wa Tanzania wote. Mwenye chuki na nyinyi, asonipenda, ananiombea ziki. Na nashukuru Mungu nilikuwa na habaya yangu 15. Jana amepungua, amenipigia simu mbaki wa 8.
Tupigie msamba basi hapo, maana umesema mwenyewe mimi nataka nione pa oyo. We! Huyo ndo Mama Shea bwana, mimi niseme bye bye. Kikweli nimeenjoy sana. Sasa Mama Shea, njoo tukupige picha.